Kadzo, tuko kwenye sehemu ya mapishi na hii kasumba kwamba wanaume hawawezi kupika iondoeni. Leo kuna Chef Mwamkondo na Chef nani vile?
Chef Wanjiku.
O Chef Wanjiku.
Naam.
Sasa nikikodisha kwangu jo nipikie itawezekana?
Tawezekana, lakini nitakupa bill.
Oh, bile. Sasa tuachane na hii bill. Hebu mjuze mtazamaji asubuhi ya leo tunapika pika nini? Naona kuna mkate, kuna nyama, kuna ice cream hapa ya vanilla.
Ah, ice cream.
Hebu
Aya, tuanze na viungo. Kuna mkate tunaita buns. Kuna nyama ya kuku ambayo ni chicken breast, sehemu ya breast, eh? Lettuce. Hapa kuna oregano na utatafsiri
endelea tu.
oregano na black pepper, gherkins ambazo ni baby cucumbers. Alafu hii ni yes.
Umesema hii ni baby cucumber. Ulikuwa nafikiria ni mbirimbi. Aha.
Hata sijui. Barbecue sauce, mayonnaise na unaita ice cream.
Oh, hii ndio iko mayonnaise. Aha.
Mustard na asali. Naam.
Hii ni asali. Na hii huku nyuma mafuta.
Of course mafuta ya kupika.
Hey, by the way, mafuta amepanda. Umekuja na kadonye kadogo.
Mapema.
Ehe, sasa hichi unachotayarisha kinaanzwaje? Kinamalizika vipi? Twende kazi, chef.
Naam. Sasa ninaanza kwa mkate hii nimepaka siagi ndio butter. Sasa nataka nichome kidogo kwenye pan. Sababu ya kufanya hivi ni wakati tutaweka nyama moto, hatutaki mkate iwe, nitasema nini, soggy, kama inakuwa nyevu nyevu. So tukichoma kwenye pan, umeona pan sijaweka chochote, ni siagi tu, alafu nachoma hivyo. So itakuwa ngumu upande wa juu. So tukiekelea nyama, tutapaka siagi kwanza hapa. Hii mchanganyiko tutatengeneza. Na sijui kama utanisaidia jikoni ama bas, bas.
Nitakusaidia. Unajua watu ni kusaidiana. Hii mambo ya kuacha mwanamke kila kitu afanye yeye ilipitwa na wakati ama namna gani, chef?
Bas. Naomba sasa hivi viungo vyote uvichanganye, utaviweka hapo vyote tu.
Aha. Aha. Vyote.
Mwaga yote kwenye nini.
Aha. Haya.
Haya. So unatengeneza sauce, eh?
Haya.
Naam.
Changanya changanya hilo mtazamaji. Na hapa tutengezi ice cream. Tutengeza burgers.
Naam.
Kadzo wajua Wadigo hatujui kutamka burger. Sijui naitamka vizuri Arabi.
Burger ni it's correct.
Oh, it's correct, eh?
Yes.
Ghafla bin Vu Rashid has turned to be a European ama ni mzungu. Ehe, mtazamaji, Chef Rashid na Chef Wanjiku kolabo hapo tunachanganya changanya na vile napenda asali sije nikaitia mdomoni tu.
Yote? Mwaga yote yote. Ah, usile.
Naona mama Maliwaza ananikodolea macho kweli pa. Shinda sawi kijana, watu wapika hivi Arabi. Mambo ni kusaidiana. Aha. Alafu tunafanya fanya hivi sio?
Bas, nachanganya kila kitu.
Aha.
Hasa hapo ndio sauce itakuwa
Alright. Jamani, mambo ni kusaidiana. Ukiwa na mke wako usimwachie kufanya kila kitu, msaidie.
kabisa. Wewe unajua kupika nini, Rashid?
Mimi kila ambacho najua kupika, najua kupika rice, najua kupika sukuma ukichanganya na nyama, najua kupika maji ya moto.
Aha.
Mbona wacheka?
Umesahau mayai, umesahau mayai.
Mayai. Mayai. Kuna mayai hapa.
Hapa kuna mayai.
Oh, nimesahau kupika mayai. Unajua chakula cha mwanamume haraka haraka ambaye anaweza kupika ni mayai.
Una?
Chef, nishachanganya, iko sawa?
Hiyo sauce iko sawa kabisa.
Good.
So jikoni ukimaliza na kitu chochote unaondoa.
Unaondoa.
Kama una sink unapeleka pale, inaitwa clean as you go.
Aha.
Naam. So mkate nataka inakaa hivi. Alright?
Haijateketea. Iko sawa?
Ukiguza hapa utasikia ni ngumu.
Aha. Iko soft.
Ni ngumu ukakompea na hii.
Ngumu. Ala.
Kwa hivyo kenye tunataka ni iwe ngumu.
Kaza nicheke tu.
Kadzo na kucheka. Good. So tukimaliza hapa tunaanza kuchoma kuku. Kwa hivyo hapa nataka nikupatie hiyo sauce.
Naam.
Ulikuwa umeosha mkono, Rashid?
Unachoma, chef.
Kwa hivyo sitakuacha unini utengeneze.
Ni kweli mikono yangu sijaosha.
Aya, aya. Sasa tutafanya hivyo next time.
Na Kadzo aliyajua mambo na hakuniambia.
Kadzo hakukuambia. Labda ni vile alitaka kuwa hapa mwenyewe.
Kadzo can't make a good wife. If you cannot remind your husband how to wash your hands before cooking. Oh my. Sasa hiyo process unafanya yote inaitwa aje?
Hii inaitwa searing.
Searing.
Searing. Ukijua searing, searing ni kama kuchoma kitu. Si unajua ng'ombe wanapofanywa identification wanachomwa na chuma moto.
Ndio. Aha.
Hiyo ndo searing.
Sasa kwa upishi searing ni kufanya kitu iwe brown. Sasa natumia pan ile ile. So hapa sasa mafuta tunanyunyizia kidogo tu. Kumbuke kuna Kadzo aliniambia inaitwa mafuta challenge ama ndo oil challenge.
Oil challenge, eh?
Sasa lazima
Chef. Chef, ni mafuta ama ni maji?
Ni mafuta. Unaogopa? Haya. Sasa tupike kuku. So wakati kuku inaiva na sisi tunaendelea kupaka sauce kwenye mkate. Naam.
Alright, mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo. Kama unaendelea kutazama Kudzacha, hii ni KBC Channel 1. Kumbuka vile vile pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tovuti yetu ni www.kbc.co.ke na vile vile pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook KBC Channel 1 TV. Nenda pale. Kwa sasa tunaendelea kupika baga na mpishi wetu ndani ya studio, mpishi Wanjiku. Tunapata pumziko fupi, mtazamaji, tutakaporudi tutajua je, chakula kishaiva na twala vipi. Zaidi ya yote, kumbuka Maliwaza yuko ndani na Kadzo vile vile pia yuko ndani. Tutakaporudi tutakuwa tunajadili mswada mzima wa je, baba bado ndio kichwa cha familia? Usicheze mbali. Nyama robo mafuta ni challenge.